Crazy Rocket now available on PMBet.
Sema sasa hivi katika kipindi ambacho anapitia kipindi kigumu, mwalimu amekuwa mkali sana. Kama unacheza mpira afu unataka ubaki nao dakika nyingi.
Kuwa nao sana.
Anakuambia chukua mpira, ushike kidogo, mpe mwenzio, sogea mbele, akupe wewe, mambo yaende.
Achia.
Yaani timu ifunge, kila mtu afunge ili mambo yawe mazuri zaidi. Ni kweli tunaweza kuona matokeo yanajileta majibu.
Well, of course, kwa sababu wakati Sead anafanya interview yake ya kwanza alisema mimi ni mtu ambaye naamini zaidi kwenye heavy metal football, lakini pia nikiamini kwenye gegenpressing, na gegenpressing inatakiwa iwe na wachezaji ambao wanaweza kucover a big distance, lakini pia wako very sharp kwenye maamuzi yao, lakini pia wana move kama team, sio huyu ana move huku, huyu ana move huku. Kwa hiyo nafikiri ameanza kuishi kwenye ile falsafa yake ambayo aliitambulisha wakati anafanya mahojiano akiwa kocha mkuu wa Young Africans. Na gegenpressing, kama utakuwa unakumbuka vizuri Kaina, kipindi cha Jurgen Klopp akiwa na Liverpool, kuna mchezaji ambaye unamwona anakaa na mali zaidi ya sekunde 6. Yaani ni unachukua mali, unaachia, unaenda kwenye space, anakuja mwingine anaachia, vivyo hivyo. Hiyo inarahisisha wewe kumfikia mpinzani kwa haraka zaidi kabla hajarudi kwenye shape yake ya kiuzuiaji. Lakini pia pale ambapo unakuwa umeenda kufanya pressing, unakuwa ina maana unakaba mpira eneo la karibu zaidi na goli lake ili uweze kumfunga kirahisi. Na ndio maana kwenye haya magoli 18 ambayo Young Africans wamefunga na magoli almost 4 ambao wamefanya pressing kwenye box ya timu pinzani ama kwenye zone ya 18 na wakafunga mabao.
Na kufanikiwa.
Kwa nafikiri tunaanza kuona kile ambacho Sead alikuwa anakihubiri kinaanza kutendeka, lakini pia wachezaji wanatakiwa kudumu kwa sababu bado yani haijaitika. Yani kama anataka ile kweli gegenpressing Sead Ramovic, kama anataka ile heavy metal football, bado haijaitika. Na ndio maana kuna muda unaona Yanga ina perform, alafu kuna muda unaona rhythm inashuka. Yani bado kumekuwa na magepo ambayo wanatakiwa kufill. Kama itakubalika itawaka, watu watawashwa sana.
Sawa, wakati huo huo pia tungepitia kwa pamoja hapa na kwa haraka zaidi maana muda umeshatuacha. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kuhusiana na yale ambayo wao kwa upande wao wameangaza hapa ya kimichezo. La mbele kabisa ametokea Pacome Zouzoua, mwamba huyu. Amesema semeni tena. Semeni tena, Yanga yafunga mwaka kibabe, Pacome afunika. Ukurasa wa pili.